إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya utangulizi huo, muombe Allah tabaraka wa taala atukutanishe katika nyumba yake kama alivyotukutanisha katika masjidi hii na katika mji huu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Kwa hakika Allah ametukutanisha kwa sababu ya udugu ambao una nguvu udugu huu kuliko udugu wa nasab, kwani mara kwa mara huwa anasema tunaweza kwenda katika miji kuna ndugu zetu wa damu, lakini mtu usiwaone, usikae kwao, usilale kwao, ukafikia kwa ndugu zako ambao ni udugu umeunganishwa na aqida, umeunganishwa na sunna, umeunganishwa na manhaji salaf. Kwa hakika mzungumzaji aliyotangulia Abu Luqman hafidhahullah, amlipe Allah kila la kheri kwa utangulizi huo, umetosheleza kuwa ni utangulizi. Na mada niliyopewa ni mada ambayo haitokuwa sana na yale aliyozungumza, yani haitokuwa sana imejikita katika qala Allahu sana wa qala ar-rasulu sana wa qala sahabiyu qala tabi'i qala alim fulan. Si sana tutaona, lakini si sana kwa kuwa, kwa hiyo nataka tu hiyo kutoa tanbihi. Mada yenyewe ni udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hiyo mada inanipa picha kama vile niko kwenye maeneo ya university, nataka kufanya presentation. Kwa kidogo itakuwa ina mambo ya kidunia dunia sana. Na mada yenyewe mmenipa mada tata. Kwa mada tata ni mada kidogo ina mazonge kwa lugha nyingine, lakini bila shaka inahusiana na dini ya Allah tabarak wa taala. Si maana kwamba labda ni mada inahusiana na dini ya Allah tabarak wa taala. Mada inasema udhalilishaji wa kijinsia, udhalilishaji wa kijinsia, au kisoma katika baadhi ya vitabu au maeneo mbalimbali wanaandika ukatili wa kijinsia, udhalilishaji wa kijinsia au ukatili wa kijinsia. Tukianza na neno jinsia, ndio maana nimesema kidogo mtanuia radhi. Naam, neno jinsia ni nomino. Neno jinsia ni nomino. Neno jinsia tumesema ni nomino, maana nimesema kidogo neno nomino kwa maana ni jina, yani jinsia ni jina, ni nomino, na maana yake ni hali ya kuwa mke au kuwa mume. Yani jinsia Ni hali ya kuwa mke au kuwa mume. Jinsia ni mambo yanayohusiana sasa na hiyo jinsia, ima ya kike au jinsia ya kiume. Tukisema jinsia, ima ni nomino au ni dhana. Sawa, ni nomino au dhana. Kwa tunapozungumza udhalilishaji wa kijinsia, maana yake ni kudhalilisha jinsia ya kiume au ya kike kwa sababu ya jinsia yake. Umeelewa? Udhalilishaji au ukatili wa kijinsia ni kufanya ukatili au kudhalilisha moja ya jinsia hizi mbili kwa sababu ya jinsia yake. Kwa imma kumdhalilisha mwanamke kwa kuwa ni jinsia ya kike, au kumdhalilisha mwanaume kwa kuwa ni jinsia ya kiume. Hii ni kwa ufupi kidogo. Sasa tukisema kudhalilisha, udhalilishaji wa kijinsia au ukatili wa kijinsia ni dhana, ina maana pana, ina maana pana mno, na ni dhana ambayo inatumika katika nyanja nyingi. Lakini leo kwa kuwa tunazungumza dini, tutazungumza udhalilishaji wa jinsia katika mtazamo wa dini yetu ya Kiislamu, katika mtazamo wa kisheria. Watu ambao wanaizungumza mada hii pasi na kutazama mtazamo wa kijinsia wa sheria, wanaweza wakazungumza udhalilishaji wa kijinsia katika dhana ya kazi, wakaeleza kuwa mwanamke anadhalilishwa katika kazi, yatakiwa mwanamke apewe nafasi sawa na mwanamume katika kazi. Wanawake wakibanwa katika kazi, wao wanasema huu ni udhalilishaji wa kijinsia, imedhalilishwa jinsia ya kike katika kazi, ikafadhilishwa jinsia ya kiume. Wanaweza wakazungumza katika dhana ya uchumi kiujumla, wanaweza wakazungumza katika dhana ya kisiasa. Ndio maana kuna kampeni ya 50 by 50 kwamba katika siasa ni lazima wanawake washirikishwe. Kuto kuwashirikisha wanawake ni kudhalilisha wanawake kijinsia. Kwa kuna vitu, kuna mambo ya empowering of women, kuwatia nguvu wanawake. Hizi ni topics zinafundishwa kabisa, namna gani mwanamke atakuwa empowered, asidhalilishwe katika mambo ya siasa, katika mambo ya kazi, katika mambo ya elimu na mengineyo. Lakini udhalilishaji wa jinsia wanaozungumza wale ambao hawazungumzi katika mtazamo wa sheria ni kuwa mwanamke anapoolewa pia chini ya miaka 18 pia amedhalilishwa kijinsia, kwa sababu katika tafsiri zao za liwat, kuna kitabu sikuja nacho, nimekisahau, lakini nacho kwenye soft copy, lakini pia hard copy yake ninayo. Sheria yani liwat, kubaka, katika maana ya kubaka ni kumwendea tendo la ndoa mtoto wa kike ambaye yuko chini ya miaka 18, ima iwe kwa hiari au kwa lazima, huko ni kubaka, ni udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hiyo wanapozungumza katika mitazamo yao isiyokuwa ya kisheria, neno udhalilishaji wa kijinsia au ukatili wa kijinsia ina maana pana, ina maana pana sana. Lakini sisi kwa kuwa tumefungwa na sheria kama tulivyosema au tulivyosoma katika risala yetu katika daura, sisi nataqayyad bin nusus ash-shar'iyya, tunajifunga na nusus za kisheria katika jawanib au abwab ad-din zote, milango yote ya dini nataqayyad bin nusus ash-shar'iyya. Kwa hiyo udhalilishaji wa kijinsia tutauzungumza sisi katika mtazamo wa kisheria, na yale ambayo makubwa tumeyalenga kuzungumza katika siku ya leo, kwa sababu mada ni pana, na mambo ambayo tumeyalenga kuyazungumza nayo ni jambo la ubakaji, suala la kubaka katika mtazamo sahihi.
Kumwendea mtu awe ni mwanaume au ni mwanamke, iwe umemwendea katika sehemu ya siri ya usoni au ya nyuma, ukimwendea kwa nguvu bila ya khiari. Hii ndio tafsiri sahihi ya kubaka, na wao pia wameizungumza, japokuwa wameongeza na hizo 18, chini ya 18 iwe hata kwa khiari, yote wameongeza kwa sababu wana malengo nayo, wana malengo yao. Lakini kubaka, katika tafsiri ya kubaka ni kumwendea yoyote, kumwendea mwanaume au mwanamke, jinsia ya kiume au ya kike, bila ya khiari, kwa nguvu, iwe ni mkubwa iwe ni mdogo, iwe ni sehemu ya siri ya usoni au ya uwani au ya nyuma. Huko ni kubaka, huku ni kudhalilisha au ni udhalilishaji wa kijinsia. Hii ndio maana ambayo tunataka tuizungumze. Lakini udhalilishaji wa kijinsia vile vile tutazungumzia suala zima la liwat, kufanya mwanamume kumwendea mwanamume, mwanamume kumwendea mwanamume, liwat, au mwanamume kumwendea mwanamke kinyume cha maumbile. Kimtazamo wa kisheria hii ni udhalilishaji, ni ukatili, kama ulivyokuwa ukatili wa mwanzo tulioutaja. Kumwendea mwanamume kumwendea mwanamume mwenzie, hii ni liwat, na hakuna katika sisi asiyofahamu kuwa ni haramu. Nyie mnajua ya kuwa Lut alayhi salam ambaye ni Nabiiullah, watu wake walikuwa wakitenda dhambi hii, watu wake walikuwa wakitenda dhambi hii, na mpaka dhambi yenyewe inaitwa Al-Luti. Al-Luti ni yule mtu aliyofanya kitendo cha liwat, au al-liwat ni ile ndio kile kitendo ambacho cha liwat imechukuliwa huko, na wala haikunasibishwa kwa Lut alayhi salam, imenasibishwa kwa amalu qaumi Lut, au imenasibishwa kwa qaumi Lut. Masala ya nisba, haya ni masala ya kilugha. Abu Hanifa, ukitaka kuwaita watu wafuasi wa Abu Hanifa wanaitwaje? Al-Hanafia, au sio? Mbona hawaitwi Abu sijui nini? Wafuasi kama wanavyoita baadhi ya watu, kwa mfano wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Abdul Wahhab, ukitaka kunasibisha kwamba hawa ni wafuasi wa Abdul Wahhab unasemaje? Au unasemaje Al-Wahabia au waichukua Abdu? Kwa wanasema masala ya nisba katika neno mudhafu na mudhafu ilaihi, yatazamwa lile ambalo litapambanua, lile ambalo litapambanua ndio ambalo litafanyiwa idafa. Kwa aliwa ni nisba ya watu wa Lutu waliokuwa wakitenda lile tendo, so nisba hii au imetolewa kwa Lutu mwenyewe, sababu kuna watu wanafanya tashwihi kuona kama tendo hili kanasibishiwa mtume wa Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo ni jawabu tufupi. Suala la kumwendea mwanamume kumwendea mwanamume mwenzie, hili ni jambo baya, ni jambo ovu, ni jambo linaonyesha kupondoka kwa umbile la yule anayemwendea mwenzie au yule anayeendewa. Ni jambo baya mno. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wa Lutan idh qala liqaumihi, nakumbuka Lut alipoambia watu wake, atatuna alfahisha, hivi mnaendea machafu, ma sabakakum biha min ahadin min alalamin, hakuna yoyote alikutangulieni katika uchafu huo katika walimwengu. Innakum, hakika yenu nyinyi, lataatuna arrijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun, nyinyi mnawaendea wanaume shahwatan, mwanaume mwenzio umekwenda washika mwanaume mwenzio shahwatan, kwa matamanio pasi na mwanamke.
Nyinyi ni watu wenye kufanya israfu, ni watu waharibifu. Na watu wa Lut kwa sababu ni watu iliingia haya maradhi, mambo yaliyoharamishwa mtu akayatenda akayazoea, kutoka ni jambo kazi sana. Kuna vijitabia vya liwao, au tizama mtu anazoea kula kozi. Kuna mtu kazi yake ni kuchungulia watu madirishani, anaacha mke nyumbani, anatoka saa 4 usiku, saa 5 atakachungulie madirisha, atazame watu, mke na mume katika nyumba nyingine wafanya lile tendo, yeye atakaende akale kozi. Sisi tunawajua watu katika baadhi ya miji, watu washaoa, lakini bado mtu kashikwa kwenye dirisha hivi akiwa mikwaju atembeza mjini, sababu tabia chafu. Mtu aona mkewe hana raha, akasikiliza sauti za watu tu au akatazama, ukishaona ndo nini, wakati una mke sikafanya hilo kwa mkewe, lakini kwa sababu ni tabia inapingana na maumbile, ikisha ikaingia ni tabia mbaya. Wama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum an qaryatikum hadhi. Halikuwa jawabu la watu wake isipokuwa watoeni hawa katika kijiji chenu hichi. Hawa ni watu wao wametakasika, ni watu wenye kujitaharisha na hili. Sawa, watoeni hawa Lut na watu wake, watoeni katika hichi kijiji chenu. Alqaryatukum innahum unasun yatatahharun, hawa ni watu wenyewe wasafi, wajitia wasafi, hawataki mambo haya kuendea wanawake nyuma, wanaume hawataki. Wakawa ni watu wamejibu kwa inadi. Allah anasema wa anjainahu, tukamuokoa Lut, tukamuokoa na wale watu walikubali, waliojiepusha na machafu, isipokuwa mke wake. Kanat min alghabirin, alikuwa ni katika watu wenye kubakia katika adhabu. Wa amtarna alaihim matara, na Allah anasema tukawanyeshezea mvua. Fanzur kaifa kana aqibatu almujrimin, tizama mwisho wa watu wabaya walikuwa. Allah aligeuza ardhi, faja'alna 'aliyaha safila, Allah akaichukua ardhi ikapelekwa juu ikageuzwa chini. Dhambi ni kubwa sana, ni dhambi mbaya, dhambi inapingana na maumbile sahihi. Ndio Lut akawashangaa, yani mtu unamwendea mwanaume mwenzio shahwa min duni nisa. Kwa hii ni dhambi, hakuna asiyejua katika sisi, hakuna asiyejua ubaya wake. Liwat ni haram, na hukumu ya wanaofanya liwat hukumu yake ni kuuliwa. Akikutwa anayefanya liwat auliwa, alfa'il walmaf'ul, faqtulu alfa'ila walmaf'ul, muweni. Mtume anasema mkiwakuta watu wafanya jambo hilo, muweni mfanyaji na anayefanywa, wote wauwe. Wa hadha ijma'u sahaba, na hii ni ijmaa ya sahaba. Faqad ikhtalafa ashabu rasulillah fi kayfiyati qatlihi, ikhtilafu inda sahaba ni namna ya kuwaua au kumuua mtu huyo au liwaje, lakini wanakubaliana watu wanaofanya matendo haya wanastahiki kuuawa. Wako waliokwenda wanatafuta juu ya mlima waachiwe wafe, wako waliokwenda watakata shingo, wako waliokwenda wataunguzwa na moto. Lakini hili ni jambo baya, ni kabira. Liwat wamekwenda ahlul ilmi, mtu endapo atamuendea mwanamke kinyume cha maumbile, wamekhtalifiana ahlul ilmi. Wako waliokwenda wanasema ni zina, atahukumiwa mtu huyu kwa hukumu ya zani, na wako waliokwenda ile pia ni liwat, atahukumiwa hukumu ya liwat, hukumu ya liwat, watahukumiwa wote. Sehemu hii ya pili tuishike, ni mwanamume anamuendea mwanamke lakini kinyume cha maumbile. Wamekhtalifiana ahlul ilmi, je, hii ni zina au ni liwat? Kwa wako waliokwenda ni liwat na watauliwa pia mwanamke na mwanamume, na wako waliokwenda ni zina Watasimamishiwa haddi ya zina. Hii ni kwa upande wa mwanamke. Kwa watu wanaita liwat, wanaita zina. Ikiwa ni liwat ni haram, ikiwa ni zina vile vile ni haram, yote kabira. Lakini kadhalika ni mtu kumwendea mkewe, ni mke kaoa, ni mkewe, kumwendea kinyume cha maumbile. Hii ndio inaitwaje? Alliwat au allutia as-sughra. Allutia as-sughra wanahitaji ahlul ilmi katika vitabu ya fiqh, amehitaji Allama Ibn Taymiyyah rahimahullah, na hukumu ya mke huyu na mume huyu ni kufanyiwa ta'zir. Ibn Taymiyyah anasema, na kama wataendelea watafarikishwa, hakuna tena ndoa, watafarikishwa. Si maana ni talaka, tuelewane, lakini watafarikishwa. Ala kulli hal, haya masala ni masala yana maneno mengi ya wanawachuoni. Tutarudia katika nukta, iweje iwe ni zina kwa yule ambaye anamwendea mwanamke nje ya ndoa kinyume cha maumbile, au yule ni liwat, au yule anamwendea mwanaume mwenzie ambao ndio liwat tumeiona, au amwendea mkewe ambao ndo allutia as-sughra. Yote kwa ujumla ni kabira na yote ni haram, matendo mabaya. Ni mtu anakwenda sehemu ambayo Allah hakuiandaa kwa jambo hilo, na kuna madhara ya liwat. Madhara ni mengi ya kibiology, kwa maana watu wataalamu wameyazungumza, lakini liwat wanasema ahlul ilm inaonyesha uchafu na tabia mbaya ya anayefanya jambo hilo, jambo baya mno. Sasa udhalilishaji wa kijinsia katika kipengele cha liwat ndio kama tulivyoona ni jambo haramu, lakini udhalilishaji wa kijinsia katika suala zima la kubaka, mtu mzima akakiona kitoto kidogo akakiendea kitoto kidogo, hili ni jambo baya, ni jambo baya mno. Au ni mtu mkubwa lakini akafanya kwa nguvu, kwa maana ya kubaka, iwe ni sehemu, yani sehemu ya maumbile ya mwanamke ya usoni au ya nyuma, yote haya mambo ni haramu na yote yanaingia katika kuidhalilisha hiyo jinsia yenye kufanyiwa jambo hilo, na ni ukatili wa kijinsia ambao Uislamu hauridhii mambo haya. Uislamu umeharamisha zinaa, umeharamisha dhulma, umeharamisha uchafu, umeharamisha batil kufanyiwa mtu mwingine. Na tizama, haya ni mambo mabaya mno, ni mambo mabaya. Tizama wewe, iwe ni mtoto wako, umezaa mtoto wako wa kiume, amefikia miaka 5 6, amefikia kijana, anakwenda kumlawiti mtoto wako. Kaa lete picture, kama una mtoto, mtazama, una mtoto aitwa Hamid, una mtoto aitwa Abdurrahman, una mtoto aitwa Abdullah nyumbani, tizama atokee mtu amwingilie huyo mtoto. Ya subhanallah. Mtoto umemzaa, mtoto umemlea, mtoto wako, atokea mtu anakuja anamuingilia kinyume cha maumbile, anamharibu mtoto wako. Hebu kaa ufikirie. Kwa mtu mwenye akili salimu hawezi kufanya jambo hilo, kumfanyia mtoto wa mtu, kumfanyia mtu mwingine jambo baya. Nadhani mada yangu yajikita sana katika mambo haya. Na kwa nini tumezungumza au tumeamua kuzungumza jambo hili? Kwa sababu sasa hivi hili jambo limekuwa ni jambo limeenea mno katika miji yetu, hususan katika miji yetu ya pwani, ambayo ni miji bila shaka ni miji ya Waislamu. Zanzibar, ukienda Mombasa, ukienda Tanga, ukienda Dar es Salaam, kwa maeneo haya, ukienda miji ya pwani, haya ni mambo yamekithiri. Na kwa kuwa wanafanya mambo haya wana sura ya Uislamu, ni maeneo ya Waislamu, imeonekana suala la liwat, suala la ubakaji watoto wadogo kama vile ni suala la hawa mabwana maustadhi, hawa ndo kawaida yao, wabakaji hawa. Kwa imekuwa sasa hao kazi yao kubaka. Japokuwa hili jambo kihistoria, maeneo yasiyokuwa ya Waislamu, maeneo ya mikoa isiyokuwa Waislamu, ni jambo ukatili wa kijinsia ni kubwa sana imekuwa.
Halina shaka. Lakini sasa hivi hali imechafuka, imechafuka katika maeneo yetu, na hata suala la liwat, udhalilishaji wa kijinsia katika maeneo mengine iko kwa kiasi kikubwa, lakini suala la liwat, kwenda mikoa ya Mbeya umkute mtoto wa kiume shoga ametia nywele dawa, si rahisi. Uende Iringa, uende Tabora, ukute mtoto wa kiume amekaa amevaa kisuruali kitopu, anatembea anakata mikono na miguu, kimtazama wajua huyu. Kwa mikoa ya huko si rahisi sana, lakini watu wa Kijapani wanakuta kuna anti kesi, kuna anti fulani, kuna fulani fulani kaolewa, mwanaume kaolewa. Sisi kuna kwetu kuna mwanaume kaolewa, japokuwa kaolelewa Unguja, kisitaki kutaja, lakini jamii inajua, ndugu zake wanajua, sisi tunajua. Haya ni mambo mabaya katika miji yetu, iko haja kuyazungumza kwa midomo mipana mno. Ni mambo machafu, ni mambo mabaya ambayo hayastahiki kupatikana hata katika jamii isiyokuwa ya Kiislamu, seuze jamii ya Kiislamu. Kenda katika miji ya Kimombasa, haya ni matukio hayana hisabu, matukio ni mengi, matukio ya liwat. Ukija katika miji yetu, matukio ya watu kubaka watoto wadogo yamekuwa mengi. Niliomba takwimu kwa barua katika ofisi za serikali, lakini ikawa nimechelewa. Lakini takwimu ziko nyingi. Mnajua katika miji hii takwimu ziko nyingi kuonyesha watu wanavyowabaka watoto. Mtu mzima kabaka watoto, yule kabaka yule, mpaka kumeanzishwa warsha, masemina, mabaraza ya kutetea jinsia za haki za watoto na kadha, yote kwa sababu haya matukio. Matukio yamekuwa mengi. Sasa mimi katika hili nitazungumza tu baadhi ya sababu zinapelekea matukio haya kuendelea. Ni matukio tutayaona sura yake na hukumu yake, ni matukio Uislamu hauyaridhii kabisa, ni haramu, ni matukio mabaya. Sababu za matukio haya ya udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake, kwa wanaume, kwa watoto, kwa sura mbili kuu tulizozitaja. Sababu ya kwanza ni watu kukosa takwa katika nyoyo zao, kutokumwogopa Allah tabarak wa taala. Hii ni katika sababu kubwa zinazowapelekea watu kuyafanya mambo haya. Haiwezekani mtu anayemwogopa Allah tabarak wa taala, anaogopa ipo siku itasimamishwa mbele ya Allah tabarak wa taala, kufanya matendo haya. Takwa kukosekana katika nyoyo zetu, hii ni sababu ya watu kuyaendea mambo haya, mambo ambayo yapo kinyume na sheria, yapo kinyume na maumbile, yapo kinyume na urfu sahihi. Urfu iliyokuwa salimu iko kinyume kabisa. Vile vile katika sababu zilizopelekea mambo haya kuzagaa na kila siku kuzidi ni kukosekana alwazi'u ad-dawli, kukosekana yani ukemeaji au uzuiaji wa kidola. Najua kwamba kuna alwazi'u shar'i, kuna alwazi'u shar'i, ndio hiyo takwa. Qala Allahu, qala ar-rasul, jamani hii haram. Hili mtu anaweza akabeba takwa katika moyo wake akaelewa kuwa hii ni haram, sifai. Lakini kuna wakati kuna watu haya hawaelewi, hawana kumwogopa Allah tabarak wa taala katika nyoyo zao, hawana takwa. Lazima kuwe na alwazi'u dawli. Serikali ni lazima ichukue nafasi yake kuwaadhibu watu hawa adhabu kali stahiki. Ikikosekana katika nchi yoyote jambo hili la kuwasimamishia watu hawa hukumu stahiki, Basi jambo hili litakuwa mno na litazidi, na limekuwa mno, limezidi, kwa sababu nchi zetu hazichukui hukumu stahiki, hata kama ziko vitengo vya liwapo na sheria zake na hukumu zake, lakini hazichukui hukumu stahiki. Bali katika miji mingine haya ni mambo halali. Yaani mpaka sasa hivi dunia kuna mambo au kuna jambo la ndoa ya jinsia moja, mwanaume anamuoa mwanaume mwingine, ni kitu sahihi. Na mnajua kuwa hii ni kampeni ya dunia ambayo mpaka Tanzania imetaka kuletwa, walisubiriwa tu viongozi wajibu wataikubali au waikubali. Kuna rais mmoja alijibu yeye, rais mmoja wa nchi, sitaji majina leo, lakini alimwambia analingania kampeni hiyo, njoo nikuoe wewe kwanza, njoo wewe nikuoe, alafu hii dunia ione kwamba na wewe ilo unalolingania umelitekeleza kivitendo, njoo nikuoe uwe wewe mke wangu, nikija huko na jalala la wewe. Maneno magumu huyo rais alimjibu huyo bwana mkubwa anafanya kampeni hizo. Yaani ni kampeni za dunia, sio kuwaua hawa watu na kuwaadhibu adhabu kali, la, bali watu wanafanya kampeni waruhusiwe wao wale kabisa, iidhinisha kabisa, mtu anakwenda Muhammad bin Ali umeozwa Athmani bin fulani. Yaani hizi ni kampeni zatakiwa sasa ndio tunapokwenda. Allah tuhifadhi, lakini watuishi umri mrefu atakuja kuyaona, kwa sababu kama anavyosema Anas ibn Malik, haiji zama isipokuwa iliyopita ni bora kuliko ijayo. Ndio wakati tuliokuwa nao. Nasallallahu as-salamata wal afia. Kwa kukosekana alwazi'u ad-dawli ni sababu ya mambo haya kukua. Serikali ni lazima isimamie jambo hili kisawasawa, watu waadhibiwe, kuwe na taratibu yanapotokea matukio kufikishwa sehemu stahiki. Katika sababu za kuenea mambo haya ni watu kuachana na mafunzo ya kisheria, na haya nitayataja kimfano hijabu shara. Watu kujihifadhi kisheria, mwanamke akajihifadhi kisheria, wakalelewa watoto katika hijabu shar'i. Hii ni sababu ya kuenea baadhi ya matukio kama yaliwapo. Inawezekana kitoto kidogo, lakini umri aliofikia ana miaka 7 8, lakini alipofikia ni lazima kuna nguo avalishwe stahiki. Na hapa tuwe makini sana, watu wengi wanafanya tasahul, hasa sisi huku, lakini sisi tunaona baadhi ya miji watu wanavyoishi, hata mtoto wa kike mtu haji naye sehemu mujtamaa kama hivi. Mtoto wa kike mdogo na wanawake wenzie tayari anahifadhiwa. Kwa hiyo kuwahifadhi, tuwahifadhi watoto wetu, tuwahifadhi watoto wetu hasa wa kike, mavazi ya kisheria. Vile vile kubakwa kwa mtu mkubwa, wakati mwingine anabakwa mwanamke mkubwa, ukitizama aliyebakwa utamkuta huyu hakuvaa hijabu ishara. Mara nyingi naweza watu wakafanya kwa wengine, lakini aliyevaa vibaya au aliyekuwa uchi, mavazi ambayo yanaitisha au yanamvuta mtu katika matamanio, na mtu akiona huyu siwezi kumpata, nikienda tu kuleta maneno, ngoja tutumie nguvu. Watu wanatumia nguvu. Kimtazama ni mtu alivaa kimini, ni mtu alivaa hivi dera, vijana wakatia kiwembe, wakamaliza shughuli. Hii ni sababu moja katika sababu za kuenea matukio haya, watu kutokujidhibiti wakavaa mavazi aliyoamrisha Allah tabaraka wa taala. Yaqulu subhana, ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Hawataudhiwa. Atakayevaa hijabu shar'i hatupata maudhi ya kubakwa ya kadha, hatuyapata, kwa sababu hii ni sababu ya mtu kujihifadhi mwili wake, na ni sababu ya kumzuia mwanamume kuona sina nilichokiona kwake, naweza pata nini. Katika sababu nyingine ni al-ikhtilat, Mchanganyiko wa jinsia ya wanawake na wanaume, hii ni sababu imepelekea mambo haya. Ikhtilaf, kuchanganyika wanawake na wanaume, tokea watoto, na sio ndo tulivyokuwa katika maskuli, watoto wanabalehe, wengine ni wake kwa waume wakubwa, sio watoto. Watu wanakaa pamoja, mtu kavaa vibaya kama tulivyoona juu, mtu anafikiria ngoja mimi ni tufanye shughuli. Watu wanapanga fanye shughuli, sumbua huko. Lakini unashajaribu kutongoza akakataliwa, basi tumia nguvu tu, damu atakuja utakaa naye na kaza, tumia nguvu. Ikhtilaf na miji yetu, ikhtilaf ndio kitu cha kawaida katika mashule, ikhtilaf katika magari, ikhtilaf katika maofisi, ikhtilaf katika majumba. Jumba moja watu wamepanga, watu kwa waume, yule kaenda kuoga ametoka na kanga moja, mtu anatazama tu, huyu ipo siku utatumia nguvu huyu, yani kila siku nimtazame hivi. Sababu cha vijana nile kuona tu kila siku na kuona tu, nitatumia nguvu hapa. Ikhtilaf kwa aina mbalimbali ni moja katika sababu zilizopelekea haya maovu kuenea katika miji. Katika sababu nyingine ni masala ya mukhaddarat, madawa ya kulevya. Sehemu yoyote iliyokithiri madawa ya kulevya ina liwafu, ina ubakaji, ina tabia chafu. Tumetaja Mombasa katika maeneo yameathirika na mukhaddarat, makoke, mamirungi, mabangi ni sehemu hizi. Njio Zanzibar, watu vijana wengi wameathirika na maunga. Mikhaddarati ni kitu kimeenea, inaingia humo humo mapombe. Maeneo yaliyokithiri mukhaddarati na mapombe ni maeneo yamekithiri tabia hizi. Mtu akishakatia vitu vyake tayari amempanda mambo, aweza kamwona mtoto akapita akawa anamtazama, tayari ana makokeni yake na mabangi yake, akili ishamruka, ngoja huyu nimshughulikie. Mukhaddarati ni katika sababu, na ni sababu inawezekana ya mtu mwingine kulawitiwa. Subhanallah. Tukizungumza haya mambo tunayajua sana. Mimi nazungumza kwa pangani, najua hizi audio za rushwa, bado kutaja majina, lakini zaidi ya watu watatu wanne na wajua kwa macho wamelewa wakazidiwa, chama cha vijana wakaangusha gari kule, nitakuangusha gari vijana mjini. Halafu vijana wanakuja na shughulika. Wallahi alikutwa mtu asubuhi haja kubwa imemtapakaa sehemu ya nyuma ya maumbile. Subhanallah. Watu wakahama miji, si mtu mmoja, wawili, watatu, sikafanywa kapenda, kalewa. Sasa miji yetu haya mapombe halali. Hizi nchi haya mambo, kwa sababu ni kipato chaingiza katika nchi, watu wanaachia tu wanakunywa mapombe. Mtu akizidiwa, kuna watu kazi yao ni hiyo, kuna watu kazi yao ni hiyo, yaani wanajulikana katika miji, mtu fulani kule kwetu anajulikana mtu fulani ya kazi yake azunguka tu mabaa, kimkuta mtu kazidiwa akampiga kumbu pa, alafu anatembea na kamba, anampiga kamba ya mguu, anatafuta sehemu kwenye nguzo anafunga, ili kama atakuwa huyu bwana hakuloa vizuri, akizinduka akitaka kukimbia, kwa sababu kamba mguu umenasa ule, yeye yule khabithi apate sehemu ende zake mbio, ajihauni asije akashikwa. Na kila sehemu yenye mambo ya mapombe, maunga, mabangi, mamiraa, basi watu mambo haya yamekithiri kwa kiasi kikubwa, mambo yaliwapo, mambo machafu. Kwa hiyo pia ni wajibu wa watu wenye mamlaka kutazama haya mambo, mambo ya mapombe, mambo ya mukhaddarati. Haya ni mambo mafsada yake ni makubwa katika jamii kuliko maslahi yake. Katika sababu ni suala la uzito katika ndoa au uzito katika jambo la ndoa. Jamii ambayo itaifanya ndoa kuwa ni ngumu, basi machafu yatakuwa rahisi.
Jamii yoyote ambayo ndoa itaifanya kuwa ni ngumu, machafu yatakuwa ni rahisi. Hii jamii yetu hii jamii ninazungumza hapa Unguja, ndoa bado sio rahisi. Uongo kweli? Semeni tu. Uongo kweli? Kweli. Sasa mtu nishafikia na miaka 25, mtu anakunywa supu ya pesa, ndio mambo ya huku. Napita pale umekula pesa, supu ya samaki, umekula urojo, umekula sijui kitu gani, tayari mwanaume ukilala hisia zimekupanda. Ndoa waiota, unaweza kupeleka maneno ukaamua mahari, wajua haya nitakuja kuyapata lini. Sasa unaweza ukaona mwanaume mwenzio roho imekututa, na kama huyo maskini naye alishaharibiwa utotoni au kadha ni tabia aipenda, watu wakajikuta wanaamua kufanya liwao. Au suala la kubaka mtu mzima mpaka akamtafuta mtoto huyo, ana nini huyu jamaa? Huyu ana matamanio, pengine halina mke hili, ataona ngoja hichi kitoto jihauni hapa malize haja. Kwa sehemu ambayo jamii ndoa inaifanya ni jambo zito, itazidisha machafu ya liwafu, machafu ya kubakana. Sababu nyingi tumezitaja, mambo ya kutokujistiri analeta kubaka na kadha, lakini katika sababu jamii ambayo itaifanya ndoa kuwa ni ngumu, vikwazo vingi, itazidisha au itazidi machafu jamii. Haya na mengineo. Tazameni sasa hivi zinaa ilivyoenea na ndoa za kukamatiana zipo hazipo? Hii kama mnaona mahari mpaka nitafute, ngoja mimi kijana nichukue, nitakamatiwa, nitaozwa tu huyu. Au mtu apachika mimba, anajua tu atakuja kuozwa. Kwa jamii ya Kiislamu ni jamii erevu, ni jamii yenye kujitambua. Katika sababu za kuongezeka mambo ya liwati, mambo ya watu kubaka watoto na mengineyo, au watu wazima kuwabaka kwa nguvu, ni jamii au ni sababu ya watu kutokurahisisha na kusahilisha jambo la ndoa. Kwa ni lazima tusahilishe. Mtoto amekuwa mkubwa huyu wa kiume, tayari kashabaligh, na sababu za kupata mke zipo, aozwe. Na haya ndio mafunzo ya dini. Wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum, ozesheni wajane wenu na salihin, na wema katika watumwa pia, wa imaikum, watumwa wanaume na wanawake. In yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadli, ikiwa ni mafukara Allah atafadhilisha, lakini waozesheni. Wanaambua watu kuozesha wajane wa kiume na wa kike, wajane ambao hawajaoa au hajaolewa au alioa mke akafa au akaacha, aoe tena, aozeshwe huyu, mpaka watumwa wenu kama mnao wa kiume na wa kike wale salihin pia waozesheni. Allah anasema yote aliyotuumba, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah anajua, Allah ametuumba sisi, anajua Allah tabaraka wa taala. Kwa tuhangaike, watu wema walikuwa wanawaoza watoto wao wa kike, watoto wao wa kiume, ili kuwaepusha na machafu ya zinaa, ya liwati na mengineyo. Na ndio maana utaona ukisoma katika vitabu, suala la liwati ni suala ambalo katika mujtamaa wa masahaba si suala lilikuwa maarufu kama vile labda kuna mwizi kakatwa mkono, Allahu aalam. Lakini vitabu nilivyosoma hakuna tukio la huyu kaletwa kwa bwana mtume kamlawiti mtu, hakuna tukio. Jamii ilishikamana na dini, ikajua umuhimu wa watoto, tuwalee vipi na kama. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watoto wakifikia miaka 10 wachapwe kama hawaswali, alafu wafariquhum fil madaji, wafarikishieni, watenganisheni katika kulala. Sio kwa labda ni wanawake tu, hata wanaume watenganisheni katika kulala. Itokee mtu kuna dharura, lakini mtu anaweza kaamka alfajiri, mtoto wa kiume mwenzie nguo imekaa vibaya, akatazama makalio ya mwenzie, mara kwa kuta watoto wadogo, lakini wakuta wachokoana. Hii dini kali ya subhanallah. Sisi tumeacha dini.
Na atakayeacha dini yoyote lazima akutwe na madhara. Ndio haya madhara yametukuta. Jitahidi una watoto, eka tafuta vitanda vya juu na chini, waeke watoto watenganishe. Sheitani Ibilisi anaweza kaingia ikawa mtu na kaka yake waliwitana ndani, fanya nani wapo. Leo umekaa kumbe kuna mmoja mume mmoja mke, wenyewe usiku wasubiri usiku wafanya mambo yao. Ya subhanallah. Katika mambo yanayopelekea kuenea machafu yani al-ulama ni mambo ya utandawazi, globalization. Utandawazi umetushinda, watu wametuletea mambo, yamekuja mambo ya ma-internet yamekuwa ni balaa. Leo watu wamejifundisha pili wapi kama sio kutazama picha machafu? Picha machafu watu wanatazama picha X, huku mnaita vibuluu, mnahitaji kibuluu au sio? Watu wanakwenda unatazama kibuluu, tazama mapicha ya ngono. Mapicha ya ngono kwa kiasi kikubwa watu waliwataka liwatu za kutaji mwanaume na liwatiwa na mwingine, au mwanaume amlawiti mwanamke. Watu wakishatazama, mtu naye atamani kama ana mke au ana mwanamke wake ana kadha, ngoja nijaribu kwenda huko nyuma, au ngoja nikafanya hivi. Au kishatazama anapokwenda anafanyaje huyu? Kishatazama lisaa lizima ametoka, kama Zaidun, kama Zaidun, huyu ngapi huyu? Kwanza akavuta pembeni, katoka kitoto kimekaa na chupi na nini kadha hivi, atafuta. Ndio maana mtu mara akukutwa na papai, kakosa pia kaenda ufisa kwenye papai huko. Huyu kakosa, kuna watu wamekamatwa na mbuzi kule. Kama huku bado kwetu tukio limetokea, mtu kakamatwa na mbuzi, mtu akutwa kashika bata. Nasallallahu salama wal afia. Kwa machafu haya watu wanajifungia ndani, au mtu ataija na simu peke yake hivi, waona tu kanini, mara badilisha mikao tu. Globalization au imetushinda. Tumeletewa mambo ma internet, machafu yameongezeka, wanawake na wanaume. Mwanamke akatizama, akatoka, akafuta mwanaume kumshughulikia. Na akiwa ni mtoto mdogo, wengine wana tabia watakawalinde bikra zao. Kwa ili mimi nikiolewa nisifedheheshe wazee wangu, bwana mimi huko huko tu, fanya tu. Fanya tu. Ndio wewe salafu ukaenda kuoa mwanamke, mtoto kakuta mbwa safi kabisa. Mwenyewe nimeivunja siri. Siri nimevunja mwenyewe. Lakini baadaye wajakuta mambo yameharibika, kumbe alikuwa anafanya liwa. Sababu katika sababu ni haya mambo. Leo utandawazi umesababisha machafu kuenea katika miji. Tutahadharini. Sasa hivi machafu yote kuna mpaka program application. Ni application unafanya kama vile unavyoweka application ya baadhi ya durusi ya vitabu, kuna application za ngono. Wewe unaeka tu, ukiwa na bando unafunua, inakuja unaitaka, za Kiamerika, za kiwapi, watu wanatazama. Na kuna mabanda maalumu yamewekwa. Kama huku hakuna, basi huko miji yetu kuna mabanda, watu tu hayatangaziwi, lakini vijana wanajua. Kuna wengine inaitwa kibanda umiza, kibanda umiza. Kwa wanajua kuanzia saa 4 hapo hapo ndo panakuwa bana. Kwa mwanzo mtakwenda au watakwenda vijana, patawekwa tu nyimbo nyimbo na kadha. Chuck Norris atawekwa pale, Van Damme, tatazama Van Damme watamaliza. Alafu sasa ndo kuna mambo ya watu wazima. Sasa kitu likitoka hapo halina mke, halina kadha, ndio mtu anaweza kuta mlevi kaanguka sasa. Akaona ngoja nimalize hapa. Katika sababu zilizopelekea mambo haya ni adamu shuur bil mas'uliyya. Ni kila mmoja katika sisi kutokuhisi kuwa ana masulia. Kama tulivyosema, hebu tizama kama yule anaofanyiwa jambo lile ni mtoto wako, dada yako, mama yako, shangazi yako, ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, wewe usikie ndugu yako ndo anafanya jambo hilo. Watu wamekukuta wamesema ndugu yako shoga.
Sasa yule anayefanya kufanyia wenzie, huyo hajahisi masuhulia, hajahisi kwamba jambo hili mimi kama nafanywa mimi au afanywa ndugu yangu au baba yangu au kaka yangu au afanywe mtoto wangu au ndugu yangu, inakuwaje? Kila mmoja akihisi masuhulia, serikali zikihisi masuhulia kwamba laiti kama mimi ni mtawala, huyo ingelikuwa anafanya hivi ingekuwa ni mwanangu, aliyefanya hivi ingekuwa ni mwanangu, ingelikuwaje? Kwa watu watapohisi masuhulia katika jamii, kila mmoja, watu wana kitu umuhali. Ukisikiliza vyombo vya habari, matukio haya yamekithiri sana Zanzibar, wanasema katika sababu ni umuhali. Yaani inawezekana kabisa mtu kamfanya mtoto wa ami yake, lakini watu hawataki kupeleka katika vyombo vya sheria, wanaogopana, wanafanya umuhali, basi yaishe. Kuna dada mmoja katika maeneo ya sijui Nungwi, ni kaskazini huko au kusini, kaskazini huko, maeneo ya kaskazini, dada mmoja ametolewa katika mitandao, sio siri, analalamika alivyoliwatiwa na kuharibiwa watoto wake wadogo na shemeji yake, yani ndugu wa mumewe. Alisafiri, asema kuja anawaogesha mtoto wake sehemu za siri, watoto waumia, watoto hivi hivi waumia, mara watoto toka maji machafu sehemu za siri. Kumbe yule bwana huyo shemeji, watoto wote kaanza na yule na yule, watoto wa kaka yake, baba mmoja mama mmoja, anakwenda anawaingilia. Subhanallah. Huyu mwanamke anasimulia, mimi nikataka kwenda polisi lakini nikazuiliwa. Nini tutayazungumza ya familia ya Yeshe? Ya nini kwenda polisi? Yakazungumza kifamilia, lakini yakesha. Wakati ule yule bwana akaja akarudia tena, na amezungumza lugha, sababu mtoto alisema baba akajanitia cheche. Yaani kuna lugha imeandikwa hivyo, cheche, yule mtoto anasema cheche. Cheche hiyo kaitoa wapi? Kaitoa kwenye suruali. Ya subhanallah. Halafu bado wewe unahisi huyu ni ndugu yangu, tunakaa pia zungumze. Ya subhanallah, sijui ndugu wa namna gani. Kama mtu kutakayad na manhaji salafi na nusus, huyu mtu unamuua, au sio? Yaani subhanallah, wewe uzae mtoto wako shekhe, mtoto wa kike, mtoto wako aje mtu amlawiti mdogo, amuingilie mpaka anatoka maji machafu, mtoto anaumia. Ya subhanallah. Vipi mtoto wako ulivyomlea? Mtoto mdogo ni raha, mtu anakuja anamlawiti mtoto wako, alafu wewe tu unasema huyu ndugu yako. Ya subhanallah. Sijui ni umuhali wa namna gani watu wanaishi. Kama mtu kujifunga na sheria unamuua tu, lakini sheria ndio inakuambia ufanyeje. Sasa umuhali na watu kutokuhisi masuhulia ni sababu ya kukithiri haya mambo katika miji yetu. Hakuna umuhali, mtu kafanya jambo apelekwe katika sheria. Watu wafichue haya mambo, watu wapambane. Mtu anafanya hivi kama kafika katika familia, hata mtu uonekane mbea, fichua, yajuzu kidini. Laana Allahu man awa muhdithan, Allah amlani mtu anamhifadhi mtu mwenye kufanya uchafu na ubaya. Kwa lazima tuhisi masuhulia katika jamii. Lakini katika mambo ni athari mbaya za utalii. Athari mbaya za utalii. Utalii katika miji yetu ya pwani umeleta athari mbaya kwa kiasi kikubwa, hata kama ni mambo yanaingiza pesa katika nchi zetu na serikali, lakini ni mambo yameleta athari mbaya. Watu wamejifundisha liwafi. Kuna watu wanafanya liwafi pwani dhahir, watu kama Wataliano, watu wa Giriki, hawa ni watu wana tabia za liwafi. Katika watu duniani wanaongoza kwa liwafi ni hawa watu wa kizunguzungu. Watu wengi mashoga na watu wengi wanafanya liwafi. Ndio maana huko wanapigilia ndoa za jinsia moja, sababu wao mambo haya ndio mambo yao. Kwa wanataka kabisa waruhusiwe au washaruhusiwa. Kuna miji wanaoana wenyewe. Utasikia waziri fulani ni mhusika wa ndoa, yani wa jinsia, si ndoa ya kijinsia. Pengine waziri lakini kaolewa, ana kijana wake huko amshughulikia. Hiyo miji ya huko. Sasa wakija huku haya mambo wanaweza kuyafanya wapi? Au wakatafuta vijana. Katika sababu nyingine ni mambo maisha kuwa magumu. Kuna vijana humu wa kipani, ndugu zetu, mtu akamdanganya, shika dola, shika hivi, How are you, mara kapeleka mkono kiunoni, mara hivi mahuni, utakuta mtu limetia puli namna hii kihuni. Kwa athari za utalii, athari mbaya za utalii zimesababisha kuenea liwat, kuenea haya mambo machafu katika miji yetu. Ni lazima tuzingatie, ni lazima tuwe makini, na kila mmoja kwa nafasi yake. Mtawala ataulizwa yaum alqiyama, na mtawaliwa ataulizwa yaum alqiyama, na kila mmoja ataulizwa yaum alqiyama. Hatuwezi kukataa kabisa wageni waliokuja wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa na maadili, wameharibu miji yetu kwa kiasi kikubwa, na wengine wana malengo maalum. Fanya makusudi katika miji yetu. Katika sababu nyingine ambayo ni ya mwisho biidhnillahi taala ni fikra ya kitasawuf na fikra fulani ya kishia. Na hili ndio linawagusa wale walimu wa madrasa hizi za watu wa bid'a ambao wengi leo ni watuhumiwa, ni wahanga wa haya mambo. Katika fikra, katika tasawufu, haya mambo yapo. Nikuja na kitabu nikisome kile cha jana, lillahi thumma litarikh, muone mashia wanavyohalalisha hata kumuoa mwanaume. Anaeleza yule bwana tunatazama Sayyid Al-Hussein Al-Bawsawi, ameulizwa mbele yake mmoja katika maaya, mmoja katika mashekhe maulama wa kishia, mbele yake yupo, akaulizwa na kijana, mimi naishi Ulaya, kule Ulaya yani hakuna mwanamke wa kumuoa, na siwezi kuja kuoa kwetu huku alafu nikachukua mwanamke wa huku, binti wa huku, nikienda naye Ulaya, pia haliwezekani. Nifanyeje? Yule bwana akamueleza kila anapoambiwa yule bwana hakuna njia. Mwisho akamwambia oa hata mwanaume tu yafaa. Sawa, oa hata mwanaume yafaa. Ikabidi yule bwana akatoka, ikawa kama vile amepata kigegezi, na watu wote wageni, watu walikuwa pale wakawa kimya. Ndio maana huyu bwana anasema nikapelekea mimi lazima niandike haya mambo. Hii kweli ni dini hii? Yaani mtu anafikia mpaka kuhalalisha kwenda kumuoa mwanaume, ha? Hii kweli ni dini? Sasa haya mambo kwenye ushia yapo na katika tasawuf yapo. Kuna kitabu au kuna makala inaitwa At-Tadanni wal-Inhitat. At-Tadanni wal-Inhitat fi ta'ati at-tasawuf al-liwat. Ni makala ipo katika Sahabnet, imeandikwa at-tadanni, yani ule uchini na ubaya, wal-inhitat, yani hii ni tabia dhalili ya chini kabisa mbaya, katika kuelezea kwamba hao watu wa tasawuf hao wanafanya liwati kwa kiasi kikubwa. Na huyu bwana amenukuu maneno ya Ibn al-Jawzi kutoka kwa mashaikh wa tasawuf, wanahalalisha. Subhanallah, sidhani kama nitaona haraka haraka, lakini huyu bwana anaeleza mmoja katika mashaikh wake alikutana na shekhe mwingine ana kijana wa kiume, basi akapata wivu kuhusu yule kijana, akatamani yule kijana ingekuwa mwanafunzi wake ili amlawiti. Ndio maana watazameni waliosoma sana katika madrasa za kishia mambo ya hauzi haya, waliosoma katika madrasa za kisufi, sufi wale wa tariqa usharifu wali, vijana wengi hawakunusurika na wanafanya yani kwa hadaa, wanawafanya vijana kwa hadaa. Wakati tuko Yaman, kuna akhi mmoja tulikuwa wakati mwingine tukaenda kulala nyumbani kwake usiku. Yule bwana ni muhadharami. Siku moja akanieleza, yani anasema akanieleza, unawajua vijana fulani wawili wanamradi bwana mmoja anaitwa Ali Bahero Mombasa, vijana wa kitasawuf. Nilishawahi kuyafuatilia, wakaambia ndio. Kanasema wale ni katika familia ya Kihadhrami kwetu. Na yule bwana akanambia, wallahi Katika watu waliopeleka uchafu waliwapo katika miji hii ya Kiafrika na kadha ni watu kutoka Hadhram, hawa mashekhe. Ananiambia wallahi mimi katika familia yetu kuna kesi zaidi ya 20, akanitajia shekhe hapa simtaji, alizoliwapi watoto. Yani ni ndani ya familia wanawake wanalalamika namna yule bwana anapokuwa hana hisia zaidi ya kulawiti wale wanafunzi. Na amenihadithia moja katika ndugu zangu wa Kimombasa, kama ni kweli Allahu aalam, kama si kweli, lakini amenihadithia yuko bwana katika hao mashekhe amemlawiti mtoto baina ya adhana na iqama, yani kule panda juu kaadhini, kule kule juu kuna sehemu anapanda kuadhini, akaenda akamlawiti. Na msidhanie kwamba ni mambo ya nini. Mimi shauri za ndugu zangu wa damu, vipi hizi kadhia? Naambia kadhia kweli ndio ule umuhali tu, lakini haya ni mambo yapo, na ndio maana katika tasawuf, katika Shia haya ni mambo yamo sana. Nitasoma tu. Yule bwana yule shekhe wa Kishia alipozidiwa na maneno akauliza, akasema faqala lahu, qala lahu Abu Abdullah, yani Abu Abdullah alayhi salam katika maimamu wao aliulizwa akasema, idha tala bika safaru fa alayka bin nikahi dhakar, bin nikahi dhakar, yani wewe kirefuka safar, oa tu mwanamume, siogope, oa mwanamume. Mashia ni vitu wanahalalisha, yani mashia subhanallah, mikhalafa yao wamekhalifu dini yote, yani hawa si waislamu kabisa, wamekhalifu kila kipengele. Katika adhana wamekhalifu, katika swala wamekhalifu, katika sijui mambo ya nikaha ya ndoa, kila kitu wao ni watu wamekwenda kinyume kabisa. Na haya ndio mambo ya mawalii, yani mawalii hawa wanajitia mawalii, si masharifu. Hizi ndio habari zao kwa kiasi kikubwa. Kwa mkiwatazama nyinyi ni watu wa humu, watazameni waliokamatwa na tuhuma hizo, walimu wa madrasa ni masalafi, ni masalafi na yao bwana. Kwanza wanawajenga kifikra, wanawatia kama uzezeta na uzuzu. Tazameni, sio soma ya maneno yatosheleza tu kusema. Tazameni walivyo wanavyowafanya watoto toka katika yani ile heshima. Hatukatai heshima, lakini kama tazama manhaji yetu ni baina tashaddud wa madha wa tasahul, baina tafrit wa madha wal ifrat, baina al-ghulu wal jafa. Lakini watazameni wanavualia wanafunzi ile heshima kwa wale mashekhe. Mtu anaweza akapiga goti pale, akatambana goti, anakuja hapa, na akija hapa mkono uko hapa, atauchukua au busu aurudishe. Udhalili wa kiasi gani? Watu wanalelewa. Mtu anaweza akatoka kijana akaenda nyumbani kwa shekhe akafua nguo za shekhe, anawanaye lakini afua nguo za shekhe. Mara anaweza kaambua pale pana chumba cha wageni. Mara nyingi wanakuwa ni watu wanafanya na uganga uganga, kaja mtu anadua ana chumba chake maalum, basi pia pana kitanda, sababu kazi yao ni kushughulikia wanaume na wanawake. Kija mwanamke mzuri anaweza akamshughulikia na mwisho utasikia kamuoa kama kapenda sana. Mambo ya kiganga ganga ndio ilivyo. Kwa mwisho mtu ambaye ameenda katandike chumba cha shekhe. Wana maneno wanalelewa watu wa tasawuf ya kuwa watu wa sheria wana muono wa juu na mawalii wana muono wa ndani wa kiroho, spiritual. Alafu wanawatengeneza na kisa cha Nabii Allah Musa na Khidri. Unaona Khidri alipofanyaje? Alipolitoboa jahazi, Nabii Allah Musa aliona lile ni kosa, kwa sababu Nabii Allah Musa ana muono wa nini? Wa sheria. Kwa nini jahazi la watu wanalitoboa? Lakini Khidri alikuwa na ilmu ile ladun, ndio hiyo elimu ya uwalii ya kitasawuf, kwamba wao kuna elimu maalum, alikuwa ana kashfu, ana uroho, akajua huku kutoboa jahazi ni sahihi, lakini habari zake atakuja kuambiwa mwisho. Akamkuta kijana akamuua, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin. Tulia wewe, muono wa kisheria unaona dhambi, lakini muono wa ile elimu ambao ni laduni, ile elimu ya ndani ya kiroho ile ya kiuwalii ile si dhambi, kwenye ukuta kule yote. Alafu mwisho ndo akampa habari kuwa anamjenga mtoto walii.
Wewe unaweza ukaona pombe lakini kwa walii ni maziwa. Kashamtoa mbali, kashalainika kijana. Kwa muono wa kisheria waweza kuona hii ni dhambi, lakini muono wa kiroho, ule wa kiroho sio dhambi. Kuna kitu elimu ya ndani kabisa sio dhambi. Na analifanya walii, analifanya kwa hikma, lakini wewe huwezi kujua. Kwa hata walii ndio ile wanakwenda mpaka kuwa kama vile maiti mbele ya nani? Kun kal mayit inda man? Inda al-mughassil. Kuwa kama maiti tu wewe. Muridu wewe sio anaitwa muridu wale. Wewe kuwa kama vile maiti mbele ya muoshaji. Anageuza tu huku, kapitishwa mkono wa huku, fanya hivi basi. Unatakiwa uwe hivyo. Walii anafanya kwa roho iliyokuwepo ndani. Ana kashfu anapewa na Mola. Kwa macho ya kisheria inaweza kaona haramu ili baya, lakini kwa walii ni sawa. Kwa ndio mwisho mpaka mtoto analiwatiwa na bado anaona kwa walii hili ni kosa. Sitaki kumpinga walii, sitaki kumkatalia. Na mzazi akija anaambiwa hivyo. Naona yule mmoja alokamatwa kule Dar es Salaam, sijui ilikuwa Dar es Salaam wapi, juu mahakama ya Mazizini, sikuelewa ile, sikuelewa ni wapi. Lakini katika majawabu anaambiwa ajitetee mahakamani. Yaani yule mtoto anajieleza kwa nini alikuwa muda wote huyu anakufanya hivi. Anaambia alinitisha, naambia ukisema wewe nitakuombea dua, nitakufanyia nini, wewe utakwisha. Mtu anakwenda kumlawiti mwanafunzi, una mke? Kuuliza wewe si una mke? Na mke kipofu asema. Sio khabithi ni? Sasa mke kipofu ndio nini? Lakini hawa wana tabia chafu hawa. Na ni lazima serikali watu wapige vita hawa, watu wa tarika na uwalii hawa. Wameharibu sana. Hawa wanakuja na game ya usharifu na uwalii na kadha. Hizi ni game tu. Wameharibu sana watoto. Ndio maana watu wa tasawufu ukiona mtu kama zuzu limekaa. Tazameni tunakuta na matasbihi ambao wanaenda kwa mguu na bendera. Yaani kama limezuzu, limezugwa fulani. Kwa ni watu wanawaandaa kiakili, wanawatoa mbali mpaka wanafikia wanawafanya watakao. Kwa hiyo hizi ni katika sababu ndugu zangu zilizowapelekea mambo haya katika mji. Lazima tupambane. Wazazi, msipeleke watoto wenu kwa watu hawa wa tarika na kadha. Kazi yao ni kuwalea watoto kuwa wapumbavu wa akili na mwishowe kuwafanya watoto ndio sehemu ya starehe zao na kuwalawiti. Muwe makini wazazi, tufanyeni kampeni maalumu, hawa wanachafua dini. Na sio hapo huko Mombasa ndio usiseme. Usiseme, na ni mambo ya hakika, wale hayana kificho. Ni mambo ya hakika, hayana kificho. Kuna watu wamekimbia kabisa. Tuna watu tunawajua sisi ni masalafi, wamesoma mpaka hadhara mauti, anaweza kukueleza ukweli kabisa. Mtu shekhe aweza kwenda na shekhe. Kuna kijana mmoja pale Tanga alikuwa na shekhe wake wasafiri na shekhe, watu wamesoma huko huko Lamu. Mwisho ilitokea skendo kubwa, Allahu aalam yalotokea, lakini alikwenda mpaka mahakamani kwenye magazeti. Allah ndo anajua, lakini ukiwatazama ni wale wale. Huyu alisoma hapo, alisoma Lamu huko, si Mambrui kaza kwa bwana wakubwa Al-Habib, Habib kadha kadha, wali kadha, sayyid kadha, sharif kadha, kupeana vyeo na kufanya watakavyo. Watazameni siku kuna shughuli zao, kuna mashindano ya wanawake kupaka hina, alafu wanakaa mabwana wakubwa wanatazama aliyopendeza. Na walii anaweza akaja leo kwenye shughuli, mtu anajisikia fahari mtoto wake kwenda kutembea na walii, kwa sababu anataka mtoto akizaliwa awe nani? Ataka usharifu kwenye familia. Huku amefanyika watu. Akiwa na sahani kidogo, huyo walii ana sahani kidogo, ataoa mutaa. Washaoa mutaa. Kuna bwana mmoja simtaji, kaoa mutaa zaidi ya watoto 10. Na anapokwenda akifanya siku mbili tatu kati. Kwa bwana mmoja ni katika familia yangu, wallahi na hapa anieleza nimempeleka mahakamani. Ndio huo ujinga, lakini nilimuoza yule akaniboa mtoto. Toka nimemuoza siku 3 alizonana, huu leo ni mwaka hajakatiza. Tazama watoto wazuri ndio anasahali, atakuja atajifanya kaoa kakaza hivi, kesho akafanya siku mbili tatu anakwenda. Sasa lazima tupambane, lazima tupige vita.
Hii ni katika sababu kubwa inayopelekea liwati na machafu haya katika jamii yetu. Udhalilishaji huu wa kijinsia tulioutaja katika muhadhara wetu, katika sababu ni hizi, lazima tupambane. Kwa hiyo ilikuwa kuna njia vile vile za kuweza kuyatokomeza haya, lakini utaona kila kipengele nilichokitumia basi nimetaja na kinyume chake japo kidogo, kinyume chake japo kidogo. Kwa hiyo nadhani nitakuwa unaona kuna Sheikh Tichi hapa. Hii mada japokuwa si kama nadwa, lakini pia naona nisiachue peke yangu, lazima kuna watu ambao haya mambo wanayajua sana. Kwa hiyo kuna sababu tulizitaja za kuletea na kutokea mambo haya na kukua, na ili tuyatokomeze mambo haya tumuogope Allah tabaraka wa taala, tusimamishe sala kisheria, kwa sababu sala inakataza machafu na munkar. Tuwahifadhi watoto wetu, wanawake wajihifadhi mavazi ya kisheria, wanaume wajiweke katika mazingira bora. Sio mtoto wa kiume unaiga, mtoto wa kiume unavaa cheni, mtoto wa kiume unavaa dhahabu. Tungeweza kuelezea dhahabu. Dhahabu maumbile yake wanasema wataalamu, dhahabu inakata mwili. Sasa mtoto wa kiume ukishakavaa mapambo ya kike, utaona tu unaanza kukatika katika mwili, unaanza kulegea legea. Kwa lazima watoto wa kiume wanaume tuwe wakakamavu. Sio mtoto wa kiume anakuwa mpumbavu. Lakini tupunguze tamaa. Wengine wachukuliwa na tamaa. Kama uko Mombasa ndio usiseme. Kuna mpaka watu wametengeneza majahazi, wametengeneza dau, kazi yake kwenda kulawiti watu. Na mzee aliyotiwa mtoto akenda katika vyombo vya sheria, yule bwana ni tajiri, akamwambia chagua hela nikupe hela au nenda mahakamani, huwezi kunifunga abadan wewe, mimi nitafungwa nchi. Mzee mwisho atamwambia chukua hela tu baba, utafanyaje? Hela utakosa na huwezi kumfunga, kwa chukua hela. Yaani watu mpaka wametengeneza vyombo vya kama majini, kazi yao ni kufanya ufusuka. Kwa lazima watoto wa kiume tuwalee watoto wetu toka wadogo kwa tabia za kiume, tuwe makini, tusiwe watu kama vile hatuelewi. Mtoto mdogo toka anakuwa awe na michezo ya kiume. Sio mtoto mdogo acheza rede wa kiume, acheza vitambaa na wanawake. La, kuwa makini, ni mdogo simchape. Mtoto wa kiume tafuta michezo yake ya kiume, tafuta vigari, tafuta vijimipira acheze, fanya hivi. Mtoto wa kiume mwelekeze mazoezi, kukimbia na kazi, awe mkakamavu. Hizi tabia tukiwakulisha watoto, anakaa mara mtoto wa kiume kacheza rede na wanawake, mara hivi, mwisho kavia, tuita kuvia kule kwetu. Ndio maana wazee wetu sisi bwana, subhanallah, hawa wazee Allah awaongoze, wengine walikuwa wana busara, walikuwa akimkuta mtoto wa kiume anakaa na wanawake, anambia ondoka, utajambiwa, utavia. Natumia hivyo hivyo, au hamjasikia nini? Kwa maana ukijambiwa na wanawake utavia, maana yake anataka mtoto wa kiume kae na wanawake ukaa. Kwa haya malezi, tuwe na malezi bora wazee, tusifanye maskhara. Mtoto si kutoka huku, mtoto wa kiume kavaa nguo makalio yanaonekana. Mwanaume wewe wavaa nguo makalio yako au nguo ya ndani yaonekana, wataka nini wewe? Wewe wataka nini wewe? Yaani uonyesha makalio wewe ili wewe. Au mtoto wa kiume unakwenda unavaa cheni ili wewe. Au unakwenda unatoboa sikio ili wewe. Kwa hizi tarbia na haya malezi mabovu yanatupelekea huko. Lazima tupambane kuwalea watoto wetu. Wallahu aalam, mambo ni mengi katika njia za kuzuia mambo haya, na kwa kiasi kikubwa serikali inatakiwa kupambana na mambo haya, na watu waondoe umuhali, watu wafichue, tupambane na hizi tabia na kuwasaidia watu. Katika jambo jingine tumalizie, walioathirika lazima wasaidiwe kitaalam. Mtu alioathirika kufanywa tendo hili, kuacha kidogo kuna ugumu, ndio kuna njia ya kupigwa bomba, atakiwa kusafishwa, atakiwa asafishwe, kwa sababu manii yakienda kukaa huko yana athari. Mtu anakwenda mpaka anaona sasa mimi natafuta tu mwanaume. Zakuta mtu mutadayin, mtu wa dini, mwingine kadha, lakini aliwahi kufanya uchafu. Mtu anakaa anafikia, anaona kabisa ana hamu ya kuingiliwa.
Kwa lazima serikali na watu, kama ni familia yako, kaa chini, watu wasaidiwe. Kama vile kuna kampeni ya kuwasaidia wanajiunga, kuwapeleka katika mahospitali yao maalumu wakasaidiwa ili kuacha, sababu ile ni athari ishaingia katika mwili, na haya matendo mengine ni athari. Mtu akesha kuwa ameyazoea ishaingia katika mwili, na kuwa wakati mwingine ni ngumu. Saa nyingine mtu kabisa anajizuia, hataki kufanya jambo, lakini enda mpaka anaona kama vile wewe unapokuwa kuna wakati watamani kufanya tendo la ndoa na yatamani kufanywa. Kwa ni lazima kuwe na kampeni za kuwasaidia hawa watu, watafutwe. Anajua kwamba kuna sehemu watu mpaka wamejiorganize, vikundi vya wanaume mashoga. Kule Tanga wako baadhi ya watu, kule Pangani wanataka kufanya ujinga huo. Kuna siku walileta ngoma kabisa pale, kule kuna baikoko ya mashoga. Lazima sisi tupambane wazee. Hii miji imechafuka, watu wakija kutusiwa sote tu. Ukienda huko ukizungumza ndo itakuwa mashoga ya Tanga. Basi tutatusiwa. Iweje kuwa na baikoko ya mashoga wanaume, eti wanaume wanakatika juu ya meza na magarazi mwanaume anakatika? Iweje mambo haya? Sasa walitaka kufanya kule Pangani, serikali ikapiga marufuku, walitoa mpaka, yani angalia kadi, anatoa kadi ile kadi mwanaume kainama, alafu suruali iko chini ya makalio, alafu kuna mmoja pale kama ukota kitu nyuma, eti ndio kadi ya tangazo la hiyo kempu inafunguliwa. Kabidi serikali ikaingia kati. Na wallahi serikali hizi zinaweza kupambana na haya mambo. Ni kuhisi tu masuhulia kwamba ni mambo mabaya, basi wanaweza kuyatokomeza. Tizama kampeni ya unga inapoendelea. Mimi leo nimekuja naona kibanda maiti pale, ukipita pale, mbona wale jamaa wa nini hawamo? Pameshakuja miaka hiyo toka ile Faruku pale, naona haijakaa sawa. Sawa kuja kamkuta mtu mmoja simjui nani, jamani, siasa itatua nguvu sio wewe, kwa hiyo turudini. Miaka hiyo mingi sana, kwenye 2000 na kitu, labda 2004, 2005. Ukipita mule, ukishika simu, ukifanya, yaani waona watu hawako wapi hawa bwana. Kulikuja polisi jamii ya hii serikali inaweza ikiamua kufanya kupambana na haya mambo katika jamii yetu ya maunga, mambo haya liwati, mambo ya ubakaji, sheria kuwa kali, watu kuadhibiwa. Na wallahi tutamani hizi nchi zetu zikijikita katika sheria ya dini, katika sheria bora ni sheria ya dini. Tazama mtu kama hivi anauliwa, wakutu wanakatwa shingo mbele za watu, kama twaitana Makadara, Mnazi Mmoja au uwanja wa Amani. Leo mashoga wanakatwa vichwa, adhabu, mtawala anasimamisha adhabu, watu wanakwenda kuona. Yasu ni mafunzo. Kuna watu sisi wanatuhadisia wameona mtu anapouliwa wakati wa kusuhudia, mtu siku tatu kula hawezi, siku tatu, namna ule upanga unapoingia shingo inapodondoka na damu inaporuka, na unamwona mtu amekata shingo mbele yako na watu kula hawezi. Ndio maana waliyashhad adhabahuma ta'ifatun min an-nas, kushuhudia, ile kushuhudia, wale wanaoshuhudia nao pia wanaogopa. Lakini watu wana kanuni wameziweka zao, wameona ni bora kuliko kanuni au sheria alizoziweka Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo kila mmoja akihisi masuhulia na kadha itakuwa ni salama inshallah. Naktafi bihadha, nisije tena nikarudia rudia maneno, tuachie wazee kidogo, nao wao wana mengi katika hili wazungumze. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.